E bwana, siri zimevuja kuhusiana na ujauzito wa PRISSY. Kuna mambo takriban mawili ambayo yametrend sana huko mtandaoni na kila mtu sasa hivi amekuwa akiyazungumza na pia vile vile kuyafuatilia kwa karibu zaidi. E bwana, unaambiwa kwamba PRISSY mwenyewe kwanza ametoboa siri mojawapo kuhusiana na mahusiano yake yeye na mumewe Juma JUX, ambapo PRISSY bwana ameeleza kwamba yeye na JUX kumbe tayari walishafungaga ndoa. Umeona eh? Kabla ya zile ndoa ambazo tulikuwa tumeziona huku mtandaoni, ndoa zao sita ambazo zimetrend. Kuna ndoa tatu zilifanyika Tanzania na nyingine tatu zikafanyika Nigeria, pamoja na mapati ya hapa na pale, lakini kumbe kulikuwa kuna ndoa ya siri siri ambayo ilifungwa huku Tanzania, ndoa ya Kiislamu kabisa. Kama unavyoelewa kwamba JUX bwana ni Muislamu, hivyo basi PRISSY alikuwa hana budi kufuata dini ya mumewe. Umeona bwana eh? Kwa heshima na taadhima, bibie PRISSY ilibidi afuate dini ya mume wake JUX. Kwa hiyo walifunga kwanza ndoa ya Kiislamu then wakafanya sherehe, ndo zile sherehe ndo tukaanza kuziona pale. Wakaenda Nigeria pia wakafanya tena sherehe nyingine ya kimila, wakafanya tena white wedding, wakarudi tena Bongo wakafanya final wedding. Umeona bwana eh? Mbwembwe zikaanzia hapo, lakini kumbe low key huko behind the scene kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeshaanza kuhappen ambapo watu wengi sana walikuwa hawajavijua. Kwa hivyo basi PRISSY amekuja kutoboa siri kupitia ukurasa wake wa hii ni Snapchat hii, ameweka picha takriban mbili ambazo hizi picha bwana zinamuonyesha Priscilla akiwa yuko na mashehe. Umeona bwana eh? PRISSY akiwa yuko na mashehe na yuko pale vile vile na JUX, wakapiga picha vizuri kabisa, alafu akaamua kuposti. Nadhani unaambiwa kwamba hizi picha ni za muda sana, sema PRISSY ndo ameamua sasa aje kuvujisha hiyo siri, ameamua kureveal mambo kuyaweka bayana. PRISSY ameandika kwamba was about 6 am in the morning sleepy face, yani ilikuwa ni saa 12 alfajiri. Kwa hiyo Priscilla alikuwa kama ana usingizi usingizi hivi baada ya kuamshwa kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa ya kidini. Umeona bwana eh? Lakini pia akaposti pia moment ambayo Priscilla alivyokuwa anafungishwa ndoa na JUX na shehe alikuwepo pale. Umeona bwana, Priscilla alikuwa amekaa kule pembeni na wamama wengine wawili akiwa amevalishwa hijabu, alafu mashehe hapa walikuwa wawili, walikuwa mashehe watatu pamoja na kijana mwingine hapa wa Kiislamu ambaye ni kama shahidi alikuwepo hapo. Shehe bwana alikuwepo hapa anawachomesha ubani au vipi bwana. PRISCILLA mwenyewe katika hii picha akaonyesha kwamba huyu hapa wa hapa alikuwa amevaa kofia nyeusi ni JUX, alafu yeye alikuwa amevaa kule nguo nyeusi juba. Umeona bwana. Kwa hiyo ameandika kwamba huku ni habi wake, kule ni yeye mwenyewe. Alafu akaandika kwamba who watch and calculates another confusion for you. Umeona, kwa wale mnaotazama nataka niwape tena kitu kingine cha kuwachanganya. PRISCILLA ameandika hivyo katika ukurasa wake wa Snapchat baada ya kuposti hizo picha za ndoa yake ya siri ambayo ilifanyika na JUX kitambo sana kabla ya zile hekaheka za sherehe. Akaandika kwamba another confusion for you, this was first time we actually get married after our private introduction last year. Umeona eh? Ameandika kwamba bwana, hii ndo mara ya kwanza kabisa wakati wanafunga ndoa baada ya kukutana mwaka uliopita. We were already married before the nika we posted. Yani kabla hata ile ya sherehe ya nika ambayo walikuwa wameposti tayari yeye na JUX walikuwa wameshaoana. That was just a celebration with the friends and family members. Yani ile ilikuwa tu ni sherehe kwa ajili ya marafiki pamoja na family members, yani wanafamilia. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa PRISSY bwana amekuja kutoboa hiyo siri ambayo watu wengi sana walikuwa hawaijui. So hapa kuna page hapa zimekuja kuripoti, wamekuja wameandika kwamba kama ulikuwa hujui bwana, hii ndiyo ndoa ya kwanza kabisa ya msanii JUX na mkewe Priscilla kabla ya zile ambazo tulikuwa tunaziona. Ilianza hii kwanza na ilifungwa tokea mwaka jana. Yani kwa hiyo hii ni ndoa ambayo ilifungwa mwaka jana, ndoa ya Kiislamu. Then baada ya hapo ndo tukaona zile heka heka. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile ni kwamba Juma Lokole naye pia amekuja kuposti ubuyu huko katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na udaku ambao ameupata kutoka kwa moja kati ya wadau katika ukurasa wake wa Instagram amekuja ameposti conversation akiwa anachati na Mbea ambaye amemletea hizi habari. Bwana, baada ya PRISSY mwenyewe kuvujisha hizo habari, Kuna habari nyingine ambazo amevujisha Juma Lokole. Kwa mujibu wa Juma Lokole bwana, amekuja ameanza hapa, kuna conversation ambazo ameziposti za WhatsApp. Kuna mtu alimtext alafu akafuta. Juma akauliza nini tena jamani, alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu mtu aliyemtumia message ya kumletea ubuyu Juma Lokole akaja akaandika kwamba bwana, nilikuwa nakwambia, maana yake we Juma bwana na, okay, nilikuwa nataka nikwambie mke wa JUX ameshajifungua jana watoto mapacha wa kiume. Umeona bwana? Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba tayari Priscilla amejifungua mapacha wa kiume bwana, na hiki ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajajua. Umeona eh? Kwa hiyo hizi picha za Priscilla akiwa yuko na tumbo kubwa vile wamekuja kuziposti hivi karibuni. Huenda Priscilla tayari ameshajifungua, kwa sababu hata Paula naye pia alifanya hivyo hivyo, kwa sababu pale tu mwanamke anapopata ujauzito alafu akaanza kuposti tumbo lake, watu wengi sana wanasema kwamba sio vizuri, kwa sababu ni inaletaga husda. Umeona? Kwa hiyo ni bora ufanye siri, ukishajifungua salama then ndo unaposti kwamba bwana, nilikuwa na mimba, nilikuwa na tumbo kama hivi, kumbe wakati huo tayari ushajifungua. Kwa sasa hapo watu wanabaki tu kusubiria kuona sura ya mtoto na vitu vingine kama hivyo, unaelewa eh? Kwa hiyo master wengi sana waga wanafanya hivyo. Kwa hiyo mpaka hiki kitendo cha Prisi kuposti kwamba yuko na tumbo kubwa vile, ina maana kwamba huenda labda tayari ameshajifungua, na hicho ndicho ambacho amekuja kuvujisha hapa Juma Lokole, akiwa ameonyesha kwamba kuna mtu amekuja kumpa hizo habari za ndani ndani kabisa kwamba Priscilla ameshajifungua watoto mapacha wa kiume wawili. Na Juma hapa akaandika kwamba bwana wewe naye jamani, kwa tumbo gani la mapacha lile jamani? Huyu mtu hapa akaja akajibu kwamba Juma, tubeti kama sio mapacha nikulipe, na kama ni mapacha unipe mimi hapa milioni, watoto wana kilo moja moja. Alafu Juma akaja akajibu akasema kwamba ila wewe bwana nakuamini vyanzo vyako katika wambea ninaowaamini. Aha. Unaambiwa kwamba katika wambea naowaamini wewe ni namba moja. Kama ile ya Aziz Ki na Hamisa na ikaja ikatokea kweli, basi JUX na ndoa yake pia ukaja ukaniambia hivi hivi ikatokea kweli, leo unanipa hii kubwa, haya mimi naipokea. Kwa hiyo Juma Lokole amekubaliana na hilo swala, na ndio maana akaja kuposti kwamba unaambiwa kwamba Prisi amejifungua watoto wawili mapacha. Umeona bwana? So Juma Lokole amekuja ameposti huku Instagram akaandika kwamba haya sasa wambea wangu kutoka kwenye chanzo changu cha umbea haswa, yani huyu namwamini sana sana. Mapacha hao wameshafika jamani, wambea amenipa mpaka kilo za watoto. Mambo hayo. Kwa hiyo JUX na mkewe inasemekana kwamba tayari wamepata watoto mapacha. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unalizungumziaje hili swala? Unahisi kwamba litakuwa na ukweli wowote? Bwana, weka maoni yako kama kawaida, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.